Basi niandalie nguo mbili tatu ili niweze kutoka.
Aha, Mwalusamba mwenyewe wewe.
Vipi, leta habari.
Ah, njema bwana, naona umeshaini mzee, eh? Unatoka nini?
Mimi nilikuwa natoka hivi.
Ah.
Karibu sana.
Ah, asante sana. Nimekuja hapa kumuulizia bwana MK. Sasa sijajua yupo au maana siku mbili hizi sijamuona sana mtaani. Sijajua kuna shida gani na ndio maana nimekuja hapa kumuulizia.
MK ametoka hapa muda mrefu. Mke wake aliondoka kwenda kula Idi huko kwao. Sasa tangu Idi imeisha, mkewe hajarudi. Kwa hiyo na yeye ameamua kumfuata huko huko mjini.
Yeah. Alo, hii kweli tatizo.
Kuna shida naye sana?
Yeah, nilikuwa na shida naye kubwa sana. Kwa sababu kuna mambo fulani hivi tulikaa tuliyazungumza mimi na bwana MK na aliniambia atarudi. Umeona eh? Sasa mpaka sasa hivi naona hajarudi na sijaonana naye. Umeona, nimejaribu sana kumpigia simu, namba zake hazipatikani. Sasa nikawa hii kidogo imenitia shaka, nikasema ah, ndugu yangu kimempata nini tena, si unajua?
Upo sahihi.
Eh bwana. Wewe ulikuwa unatoka sasa hivi
Mimi ninatoka hivi na dharura kwa nitasafiri kidogo.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Tunaweza tukaongozana.
Haina shida.
Haya, haina shida ndugu yangu.
Ah, naona ndo unatoka.
Eh, ungenichelewa kidogo hapa nilikuwa natoka ile kwenye mishemishe zangu. Vipi mbona saizi?
Sasa mi hapa nimekuja na shida.
Uko na shida?
Yaani hapa na shida kama ya 50,000.
Basi 50,000. Kwani ulikuwa na shida nao kwa saizi au hata baadaye sawa tu?
Yaani hata baadaye sawa, lakini inabidi ipatikane leo.
Kwa leo isipite. Basi mimi kula na shida. Kuna mchongo wangu fulani nausikilizia hapa kijiweni. Ungeshaka sawa. Mimi nitakucheki utakuja kuchukua basi nyumbani hapa.
Kwa hata nisipokuja si utanipa?
Ah, sheria lazima uje nyumbani. Sababu unakuja nyumbani nitakupatia, haina shida.
Basi sawa, nisikucheleweshe unapoenda.
Sawa, haina shida, mimi ndio nitakucheki.
Ah, poa, mimi ndo naenda.
Za saizi brother.
Safi mdogo wangu, karibu.
Asante, kwema.
Kwema, habari za huko ulikotoka?
Ah, huko nikotoka naweza nikasema ni njema. Ah, kiukweli brother, nafurahi sana jinsi mnavyoishi wewe na shemeji.
Kwa nini unaongea hivyo mdogo wangu sana?
Kifupi mnaishi mazingira mazuri sana. Huko mtaani brother, kuna mambo makubwa sana yanaendelea. Ila kutokana na maisha unaoishi wewe na shemeji hamwezi kuyajua. Mimi na rafiki zangu hakika kwenye mahusiano napitia magumu sana, na najaribu sana kukaa nao, kuongea nao ili tuweze kuzitatua hizo changamoto, lakini kiukweli imekuwa ni ngumu sana.
Sema kweli mdogo wangu, namshukuru Mungu na hamwezi kwenye maisha wote mkawa sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu mimi na shemeji yako hapa tumeamua kuishi maisha kama haya. Kuruhusu moyo uwe na amani.
Ni kweli blaza, uko sahihi sana. Na imani namwomba sana Mwenyezi Mungu Nami nije kupata mke bora kama huyo uliompata wewe.
Kusema kweli nakuombea dua mdogo wangu kwamba kama utatulia Mungu anaweza akakujalia akakupa mke mwema. Mradi tu wewe mwenyewe utakaa vizuri na kupata chaguo ambalo ni sahihi kwako. Naamini maisha yatakwenda safi kabisa mdogo wangu.
Sawa. Shemeji, nimekuja na mchele huu. Utafanyaga mazingira kidogo, si unajua tena. Masuala yako ya kukanga kanga kidogo.
Basi sawa, ngoja tukaandae hapa. Pati chochote kitu.
Unajua ndugu zangu, unajua kuna wanawake siku hizi wako serious sana.
Kwa nini?
Unajua bwana, mimi kuna msichana nimeanza naye mahusiano muda mrefu sana. Sio mnanipata hapo? Eh. Yaani muda mrefu sana, yaani mpaka sasa hivi tuseme hata miaka inaweza ikafika mingi tu. Lakini sasa kuna story hapa nazisikia mtaani kwamba kuhusu yeye anatangaza kuolewa. Sasa jana wakati nipo zangu nyumbani alikuja akanigongea hodi. Akawa amekuja pale ananieleza kwamba ana shida ya shilingi 50,000. Sawa? Unaona eh? Nikamwambia sawa basi haina shida. Hiyo 50,000 nitakupatia. Sasa ngoja nijitafutie tafutize, ningepata nitakucheki utakuja kuchukua. Sio unanielewa ndugu zangu? Sasa nikiangalia na haya matukio na haya maneno nayosikia mtaani, yeye kitu ingani uko nao kingesema ngoja kwanza nizuge, nikamwambia ngoja niingie mtaani fulani nikasake sake, ningepata ndafanyaje? Nitakucheki. Au sio bwana ndugu yangu? Kaona nikataa. Sasa baada ya kufanya uamuzi ikabidi kwanza nije ndugu zangu niwaambie hiki kitu, labda mnishauri kama mdogo wenu nifanye jambo gani ndugu zangu. Maana sielewi juu nipo njia panda hapo.
Wewe hapo unachokiongea uko sahihi. Sawa.
Sawa sawa.
Lakini pia usikute wewe mwanamke kuolewa sio amri yake au sio maamuzi yake, ni matakwa ya wazazi. Huenda labda yeye mwenyewe hapendi na ndio maana hajakwambia. Angekuwa anapenda asingekwambia chochote. Wewe ungeshtukia tu kashaolewa. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo na maneno ya mtaani wewe achana nayo. Hilo swala lifuatilie kimya kimya na umsikize yeye anachokiongea. Sawa.
Sawa, ndugu yangu nimekuelewa.
Ila si unampenda tu au unataka tu kumchezea chezea afu umwache?
Au ndugu yangu swala kusema nimchezee sio kweli. Yule mwanamke mimi nampenda na ni naye unavyoona yani nishatangaza ndoa mpaka kwa kakake, japokuwa kakake anakuwa mkali kwenye hili swala analipinga, lakini mimi na nia ya mwanamke kumuona nimweke ndani ya mke wangu kabisa.
Basi mpe hela hiyo.
Au sio?
Haina shida, wewe mpatie tu.
Kaka, wewe unasemaje ndugu yangu?
Yuko sahihi.
Nashukuru.
Mpatie, lakini pia msikize na yeye anachokuambia.
Nashukuru ndugu zangu kwa ushauri wenu. Basi ngoja nimpigie simu kwanza niongee naye nimwambie aje aifuate.
Guse kwanza.
Poa. Ngoja niongee naye jamaa pembeni.
Halo.
Eh, halo.
Matiga.
Eh, ule mzigo wako uliomba tayari.
Kweli? Haya poa, nakuja kuchukua hapo chapo. Sawa, sasa hivi hapo nakuja.
Hapo.
Mtaalam. Mtaalam.
Odi.
Vipi? Mbona umekuja bila taarifa? Na jana tu umetoka hapa.
Mtaalamu wewe acha. Yaani nashindwa hadi kuelewa. Jana umenipa ile dawa nikamwekea mume wangu. Nafika tu nyumbani, mume wangu ananipa taarifa kama yeye anasafiri. Nimeshindwa kuiweka ile dawa. Yaani sijui nifanyaje mtaalamu.
Hilo nalifahamu. Sawa. Pokea. Hiyo siku atakayerudi umwekee kwenye maji ya kuoga. Siku yoyote, muda wowote, mwekee hiyo, haina shida. Sawa mama.
Nimekuelewa mtaalamu. Hii dawa nitaifanyia kazi.
Karibu.
Kipenzi. Najua umenisubiri sana. Hatimaye nimefika sasa, nimetimiza ahadi yangu. Ndio.
Yes, babe, nimefurahi sana. Najua umechoka tena.
Nimechoka sana tena.
Kwa hiyo hapa nimekuandalia vitu hivi,
Vitatu.
utachagua na kimoja.
Kuna vitatu sasa. Nakusikiliza.
Maji ya kuoga, kuna chakula na mimi mwenyewe. Utaanza na kipi baba?
Kuna wewe mwenyewe hapo sasa. Ningetamani nianze na wewe. Ila ngoja kwanza nikaoge. Nikirudi tutakula na vingine. Sawa.
Basi sawa. Maana hivi upo navyo muda wote. Utakula kujipia mwenyewe.
Uf, nimechoka.
Pole baba.
Safari yenyewe sasa. Ni hapo na hapo tu, lakini nilivyoaga.
Hajakufuatilia?
Nimeaga kama naenda Dar es Salaam vile.
Acha.
Nafikiria uwezo huo wanao wanavyoniamini.
Uf.
Hatari.
Siku alikuta humu ndani. Na ule mwili.
Atakuja akuue.
Wewe. Naning'inia maziwa haya.
Lakini siwezi kuruhusu hata siku moja ajue. Kwa sababu najua akijua nitakukosa na mimi sipo tayari kukupoteza kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha utaniacha mimi, si ndio?
Naanzaje kuacha? Labda wewe ndio uanze.
Wewe. Kwa wanavyonitengeneza. Naanzaje?
Baby, ngoja nikaoge kwanza. Sawa.
Fanya haraka basi baby.
Okay. Uff, ataniua huyu.
Usichelewe sasa.
Sawa, usijali.
Vipi?
Safi.
Ah, bwana nilikuwa nakusubiria hapa uende ukachukue hela.
Sawa, twende.
Kwa wenzetu.
Poa. Koma. Aya, hiyo hela hapa nje siwezi kupewa mpaka niingie humo ndani.
Sasa mbona unaanza kuleta tena shida nje wakati ushafika mpaka nyumbani? Au tunataka hela tu tukachukue ndani.
Ha? Sawa, kuchukua hela ni kitendo cha wewe kuingia humo ndani kunitolea hela hapa nje kunipa mimi kwenda zangu. Kwani lazima niingie humo ndani?
Nisikize mimi, sawa? Mimi na uhakika hela unahitaji ipo ndani. Na ndio maana nimekutoa tukachukue ndani. Na kuomba tuingie ndani ukafuata hela uwahi kuondoka, muda unazidi kwenda.
Sikia. Kama una nia ya kunipa hela usingenisumbua kutoka huku mpaka kufika hapa, alafu hujanipa unaniongelesha tu maneno yako ambayo siyaelewi. Baki na hela yako.
Sawa.
Kwenda huko.
Basi ana shida nakutumia baadaye. Sijui nimefeli wapi jamani. Na bahati yule huyu.
Shenzi. Yaani ningemlegezea kidogo tu pale, asingetuma hela hiyo. Lakini nilijua kwangu achomoki.